Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Hapa kituo kimechomwa moto, lakini kabla ya uchomaji wa kituo kulikuwa na asubuhi majira ya kati ya saa 1:30 saa 2 kulikuwa na tukio la ajali iliyosababisha kifo hapa maeneo ya Bunju A. Majira hayo gari moja aina ya Costa ilikuwa ikitoka maeneo ya Tegeta kuelekea Bagamoyo, ilisababisha ajali ambapo ilimgonga mwanafunzi Tabitha Omari. Huyu ni mwanafunzi mwenye miaka 11. Anasoma Bunju A darasa la 4, na ilisababisha kifo chake. Kwa hiyo kutokea na ajali hiyo, wanafunzi waliweza kuingia barabarani, wakaziba barabara yote kuanzia maeneo ya Bunju A mpaka B, wakilalamika kwamba awali kulikuwa na matuta, lakini matuta yameondolewa na sasa yanasababu gari zinapita spidi zinasababisha vifo vyao na malalamiko mengine. Lakini walitoa matamko kwamba wanataka watu wenye mamlaka na barabara wafike na kuweka matuta kama yalivyokuwa ili kuweza kupunguza ajali na hatimaye vifo. Sasa baada ya sisi polisi kufika na kusikia tamko hilo, tuliwasiliana na mamlaka ambayo ni TANROADS, na walituma watu kuja kuwasikiliza wanafunzi wale, lakini kuona maeneo ambayo yanalalamikiwa kwamba yalikuwa na matuta hayana, basi na kujua ni hatua gani wachukue kuweza kwanza kuendana na malalamiko hayo, lakini pia kupunguza ajali kama ambavyo ilikuwa ikidaiwa. Ilikuwa ni bahati mbaya sana kwamba wakati hawa watu wa TANROADS wamefika na wakati wanaanza maongezi na wanaanza survey ya maeneo hayo, kulitokea uhamasishaji ambao haukuwa wa lazima, haukuwa na maana, lakini uhamasishaji ambao hatujui ulitokea wapi na ulikuwa una nia gani. Kwa sababu swala lilikuwa ni ajali na matuta. Uhamasishaji huo ulisababisha vurugu na kuanza kurusha mawe, na kundi kubwa lilitoka katika pande mbili za barabara kama vile lilikuwa limeandaliwa na kurusha mawe mengi sana. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa askari waliokuwepo walijaribu kuwatawanya wale watu pasipo kuleta madhara, kwa sababu tunajitahidi kupunguza madhara kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo waliwatawanya pasipo kuleta madhara, na baadaye wali withdraw baada ya kuona ile nguvu inakuwa kubwa na tukajipanga upya. Lakini kundi lile lilikuwa kubwa lika advance mpaka kwenye kituo cha polisi. Hiki ni kituo kidogo cha polisi cha Bunju, na waliweza kuvunja hapa na kuweka magurudumu na kukichoma kituo hiki moto. Hapa ndani kulikuwa na mahabusu watatu ambao ilibidi wafunguliwe watoke ili kuokoa maisha yao. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni uharibifu mkubwa wa kituo hiki ambacho kama mnavyokiona kimeungua moto na kuteketea kabisa, na kimesababisha pia uharibifu wa samani ndogo tu ambazo zilikuwa mle ndani kama viti na vitu vingine vilivyotumika katika ujenzi. Sasa wito ambao tunautoa, kwanza kazi tuliyoifanya baada ya hapo ilikuwa ni kuhakikisha tunafungua njia ambayo ilikuwa imefungwa. Hawa watu waliendelea kufunga njia kwa kupanga magogo barabarani, magurudumu na vitu vingine, mawe, ili kusababisha njia hii isitumike. Kwa hiyo kazi kubwa tulifanya ni kufungua barabara hii ambayo ni muhimu sana kwa Bagamoyo na Dar. Na sasa hivi barabara hii inatumika kama kawaida bila matatizo. Lakini hatuwezi kuishia hapa kwa uhalifu kama huu. Hatuwezi kuwaacha watu wakiendelea na uhalifu. Sababu ambazo zimesababisha ajali zimekwisha kushughulikiwa. Dereva Jonathan John wa Costa hiyo aliyesababisha ajali hiyo amekwisha kukamatwa na yuko kituo cha polisi. Gari hiyo imekwisha kukamatwa pia iko kituo cha polisi. Mazungumzo yalikuwa yakiendelea kuhusu kukosekana kwa matuta bado yanaendelea, na sasa hivi nilikuwa na watu wa TANROADS, hayo yote yatafanyika. Kwa hiyo waliofanya kitendo hiki hatutawaacha waendelee kuzurura mtaani, hatutawaacha waendelee kuchoma vituo vingine na nyumba zingine. Tutahakikisha tumewakamata wote bila kuacha hata mmoja, Na tutahakikisha tumewafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Mchezo huu ni uhuni, lakini mchezo huu ni uhalifu. Hiki ni kituo walichokijenga wananchi wenyewe. Ni kituo kilikuwa kikiwahudumia wao wenyewe. Lakini sasa kwa sababu ya uhalifu wao na kwa sababu wanazozijua wao, kwa sababu hazihusiani kabisa na ajali wala matuta, wamekuja kukichoma na kuondoa huduma ambayo wao wenyewe walihitaji. Sisi hatutawaacha. Tunawaahidi popote walipo tutawakamata na kuwachukulia hatua.